Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully kwamba unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inaozidi kutrend kwa zile kali bora zenye ukweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula CBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Ipo wazi ya kwamba wasanii wengi ambao tunawafahamu wanaofanya Bongo Flava pindi ambapo wanapokuwa under management, kama wanafanya vitu vikubwa sana vya kueleweka katika mziki huu hapo hivyo Bongo Flava, kwa sababu mwisho wa siku tunaona ya kwamba mafanikio yanakuwa ni makubwa sana, lakini pindi ambapo wanapoamua kujiengua chini ya hizo management na kuamua kufanya kazi wao kama wao, kama umaarufu hivi unashuka, na vile vile kama wanafulia hivi kwa namna moja ama nyingine. Nachokisema hichi ambacho nachokisema right now, kwa sababu tumemwona pia Baraka The Prince alikuwa msanii fulani hivi ambaye ana hit kinoma noma pindi ambapo alikupo chini ya management ya Rockstar 400, aliweza kufanya vitu vikubwa sana pale ndani. Kama unakumbuka vizuri, Baraka The Prince aliweza kutamba na ngoma yake ya Nisamee iliyoweza kumpa interview na vituo vikubwa vikubwa vya radio, lakini ukiachilia hiyo hapo pia vile vile aliweza kupata show nyingi za nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi pia. Back to the point, Harmonize ni msanii wa kwanza ambaye aliweza kusajiliwa katika lebo ya WCB. Lakini vile vile pia Harmonize ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana pale ndani ukimtoa Diamond Platnumz. Ameweza kufanya vitu vingi sana ndani ya lebo ya WCB kwa sababu ngoma yake ya kwanza aliweza kuiachia ilikuwa ni ngoma ya Aiyola ambayo iliweza kumtambulisha nje na ndani ya nchi. Iko video clip fulani ambayo imeweza kuvuja katika social network kumuonyesha Harmonize kama yuko na bendi hivi, live band, kwamba kuna ujio mpya wa live band ambayo inayoitwa Harmonize Band. So Harmonize pia aliwahi kupiga story na moja kati ya kituo cha radio cha habari kuweza kuongelea kuhusiana na ujio huo hapo hivyo bendi, akasema ya kwamba pindi ambapo atakapohitajika katika show hawezi kufanya bei moja. Pale ambapo utapotaka live band kuna bei zake, na vile vile ukitaka playback pia vile vile kunakuwa kuna bei zake. So ni kitu fulani hivi ambacho ni kizuri kwa msanii kuweza kujiongeza kama hapo hivi kuweza kufanya live. Swala la msingi ambalo inabidi nikuulize right now, nataka nikuulize ya kwamba je, unahisi ya kwamba ni muda sahihi wa Harmonize kuweza kujiengua pale ndani ya WCB? Na kama akijiengua unahisi kutrend kama anavyo trend right now? Mimi kama nisiwe na mengi sana hivi, kwa sababu comment yako ni kitu fulani hivi kikubwa sana cha msingi. Kikubwa ambacho unaweza kukifanya ni wewe kudrop comment yako hapo chini, alafu uweze kuniambia lolote. Vile vile usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Naitwa African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. Kama inakuwa poa sana hivi, nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.